Ni sherehe maalum za kuwatunukia nishani maafisa na askari walinda amani kutoka Tanzania kikosi cha 4 TANBAT 4 wanaohudumu kupitia mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati uitwao MINUSCA. Kikosi hicho kinachoongozwa na Luteni Kanali Alexander Edward Masangura kiliwasili Jamhuri ya Afrika ya Kati mwezi Novemba mwaka 2020 magharibi mwa nchi. Na sasa kimehitimisha miezi 9 ya ulinzi wa amani kwa kutunukiwa nishani ya Umoja wa Mataifa kutokana na weledi wao mkubwa. Sherehe hizo zimeambatana na shamra shamra mbalimbali ikiwemo gwaride maalum lililoongozwa na Meja Baraka Songoro na maonesho ya sanaa za asili. Katika hafla hiyo, mwakilishi wa mkuu wa vikosi vya ulinzi wa amani vya MINUSCA, Meja Jenerali Paulo Maia Pereira amesema.
Holds a special significance as it symbolizes that you desire to honor the men and women, both fallen and living, who have sacrificed their time, their energy to serve and protect MINUSCA mandate and to help the people of Central African Republic. This event serves as a way of motivating UN peacekeepers to continue being professional, efficient, and disciplined in the future deployment. I am aware that United Republic of Tanzania
Pia amewapongeza maafisa na askari wa TANBAT 4 kwa utendaji wao mzuri wenye tija katika shughuli za ulinzi wa amani kwenye Umoja wa Mataifa. Itakumbukwa kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri katika medani za kimataifa kwenye ulinzi wa amani, ambapo inashiriki katika operesheni mbalimbali duniani ikiwemo hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Darfur, Sudan na Lebanoni. Kutoka hapa Barabarati, magharibi mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati, mimi ni Luteni Noela Julius Nyaisanga, afisa habari TANBAT 4.